Mungu bariki neno lako katika jina la Yesu Kristo, amen. Yohana 10 mstari wa 10, Biblia imeandika, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi haji ili aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Hilo ndilo neno la Mungu, kwamba mwizi anapokuja nia yake huwa ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Hiyo ndiyo nia yake. Lakini Mungu hakuja na nia ya kuchinja, hakuja na nia ya kuiba, wala hakuja na nia ya kuharibu. Mungu amekuja ili tuwe na uzima tele, tuwe na uzima alafu tuwe na uzima tele. Ndiyo maneno yake ambayo yamehakikiwa, ni kamili, ni thabiti, ni hakika, ni kweli kwamba haijalishi wameiba au wameharibu au wamechinja kwa kiasi gani kwenye maisha yako, mahusiano yako labda yameibiwa, ama kazi yako imechinjwa, ama chochote shetani amekiharibu. Hiyo ndiyo kazi ya mwizi, hiyo ndiyo kazi ya shetani. Mwili wako, akili yako, uchumi wako umeharibiwa kiasi gani? Hiyo ndiyo kazi ya mwizi. Lakini kazi ya Mungu ni hii: amekuja ili uwe na uzima alafu uwe na utele. Mungu amekuja ili wewe uwe na uzima, uzima kwenye kazi yako, uzima kwenye ndoa yako, uzima kwenye maisha yako, uzima kwenye familia yako, uzima kwenye elimu yako, uzima kwenye kazi yako, katika kila maeneo. Ndiyo maana ya uwe na uzima kisha uwe nao tele. Yaani ile utele ni kwenye mambo mengine, sio tu uzima kwenye afya, uzima kwenye elimu, uzima kwenye ndoa, uzima kwa watoto. Mwingine ana watoto wengi, lakini watoto wote wanamsumbua. Watoto wote hawana kazi, watoto wote wameachika, watoto wote hawazai. Mungu dhumuni lake kuja, amekuja kutengeneza, amekuja kuleta uzima, amekuja kufanya vitu visustain, amekuja kufanya vitu vitengemae, amekuja kufanya vitu visonge mbele, amekuja kufanya vitu viimarike. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Sijui kwenye maisha yako wewe, aliyewahi kutembelea ni Mungu ama aliyewahi kutembelea ni shetani? Je, kuna uzima katika kila eneo ama katika kila eneo kuna kuchinja, kuna kuharibu, kazi za ibilisi zimeshapita katika maisha yako? Siku ya leo nakuletea neno la Mungu ili umkubali Mungu, ili umruhusu Mungu aingie katika maisha yako, katika hicho kinachokutesa, katika hilo linalokusumbua, uachie uzima ili tena uwe uzima tele. Kama ni afya, tunaachia uzima alafu uwe uzima tele. Kama ni kwenye kazi, tunaachia uzima alafu tunaachia uzima tele. Kama ni kwenye elimu, tunaachia uzima. Sijui umesoma muda gani, haijalishi umesoma muda gani, haijalishi umeshindwa kuelewa kwa muda gani, lakini usiku wa leo, siku ya leo, ukilikubali neno la Mungu unapata uzima alafu unakuwa na uzima tele. Kila jambo ambalo lilikuwa linakufa ama linakaribia kufa, Mungu analiachia uzima kisha inakuwa na uzima tele. Katika tumbo lako la uzazi, hata katika ndoto za usiku. Watu wengi ndoto zao wanazoota ni ndoto mbaya, ndoto ambazo hazieleweki. Lakini ukimkubali Mungu, ukimkubali Mungu wangu, ukimkubali Yesu Kristo, anakupa uzima hata kwenye ndoto. Unaacha kuota unakimbizwa, unaacha kuota ndoto umekufa, unaacha kuota ndoto umejikojolea. Mungu anakupa uzima katika kila sehemu, kwa sababu kwake kuna uzima tele. Na hilo ndilo neno la Mungu. Kama unaamini neno la Mungu, weka mkono wako kifuani, alafu nataka niombe kwa ajili yako. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu umesema neno lako kwamba umekuja ili tuwe na uzima, alafu tuwe nao tele. Nami naachilia uzima na utele wa uzima wako juu ya msikilizaji wangu kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni ndoa yake inahitaji uzima, Mungu achilia uzima kwenye ndoa yake. Kama ni watoto wake wanahitaji uzima, Mungu achilia uzima kwenye watoto wake. Kama ni uchumi wake unahitaji uzima, Mungu naachilia uzima kwenye uchumi wake. Kama ni jambo lolote, Mungu wewe unajua. Afya yake inahitaji uzima, Mungu naachilia uzima. Kila gonjwa lililomsumbua katika jina la Yesu Kristo, kila shetani alipoharibu, kila shetani alichoiba, ninakirejesha, kwa sababu kwenye neno lako Bwana unasema utarejesha miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na maduadu. Nami siku ya leo ninarejesha katika jina la Yesu Kristo, akapate kuwa na uzima, kisha akawe nao tele kwenye elimu, kwenye maisha, kwenye kazi, kwenye kila anachokifanya. Kila anachokifanya kikafanikiwe, kila anachokifanya Bwana kikapate sapoti, kila anachofanya Bwana kikamuinue katika jina la Yesu Kristo. Naliamini neno lako Bwana, na ndivyo utakavyofanya.
Amen. Naamini umebarikiwa na clip hii, unaweza ukamtumia mwingine ili naye akapata kubarikiwa kama ambavyo umebarikiwa. Naitwa Pastor Aron wa huduma ya God is Image. Barikiwa sana.